Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Mimi sina maneno mengi. Maneno tayari kashasema bwana mkubwa Sheikh Hamisi. Mwenyezi Mungu aurudishe umri wake ili pate kustafidi. Mimi mwenyeji sana katika mji wa Mtengu. Japokuwa bwana pale imenidogesha, lakini mimi na historia kubwa, wewe mwenyewe unajua, na msikiti wetu huu. Msikiti ule kwa kiswalia siku za Maulidi tu. Sheikh Hamisi unalijua hilo? Mzee Ndevu anajua. Siku za Idi, Idil Fitri na Idil Adha, tena hizi Idi bishiqil anfus. Lakini kwa ajili ya Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tukiswali kwa ajili ya Maulidi tu. Baada hapo msikiti nao naswali mende tu, watu hawana habari. Lakini baada ya kuja nyinyi mashehe kutuelimisha, leo unasemaje? Swala zinaswaliwa vipindi vyote vitano. Mzee Ndevu hapo akatae kama naongopa. Kwa hiyo mimi wa muda mwingi huko mji unajua. Lakini mwambie imamu, kakaangu, wewe ndio umepewa dhamana ya kusimamia huu msikiti. Fitina zitakuja nyingi kwako. Alaika bisabri. Mengi yatakuja. Haya aliyosema Sheikh Hamisi, tulikuwa tukiswali katika msikiti wetu ule ambao uliochoka. Leo tupo katika msikiti mpya, msikiti mzuri wa kisasa. Maana yake tutataka na mambo yaende kisasa. Vaa joo. Kama una babu nyumbani kwako huko, umfuate mapema, akupe maarifa mapema, akupe adhkari za kuweza kufanya ili upate kuendelea katika msikiti huu mpya. Wallahi haya mambo yapo kweli, wala sio maskhara. Lakini jitahidi kuwa na subira na yatakuja, uwe na subira. Jambo la mwisho, msikiti huu lazima kutakuwa na uongozi. Na haya watu tunawaambia sana, uongozi wote wa msikiti, bosi wao ndio wewe imamu mkuu. Yaani wewe ndio mtu wa mwisho, hakuna mtu awe juu ya kwako wewe. Na nyie waumini muelewe hivyo, mzee wenu ndio huyu. Hata kama kwa umri mnamuona mdogo, lakini kwa kuwa mmekubaliana kumchagua kwamba yeye ndio imamu wenu mkuu, basi ndio mkuu wenu huyo. Fi ai sura. Sisi shehe wetu wa kata yetu watu wa Ngoma ni mdogo, sisi wazee, lakini kwa kuwa ndio shehe wetu, akija hapo tutasimama kwa kumheshimia. Ndio utaratibu, ndio namna ilivyo, kama watu walivyokuwa wakimuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wakimsimamia. Bwana mkubwa mmoja akafikia kusema kwa namna ya kumsimamia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japo kwa sasa hivi aliposema Sheikh Hamisi watakuja kupiga vita. Qiyami lil azizi alayya fardhun, kumsimamia kipenzi changu mimi ni jambo la lazima. Wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimun ajibtu liman lahu aqlun wa fahamun yara hadha aljamala wala yaqum. Anasema bwana mkubwa Hasan bin Thabit, naona ajabu kwa mtu mwenye akili timamu eti anaona uzuri wa Bwana Mtume kwa ule uongozi wake hataki kumsimamia. Ni jambo la ajabu. Maneno haya anasema Hasan bin Thabit, Mtume yupo hai, akumkataza. Kwa hiyo viongozi wetu, maimamu wetu lazima waheshimiwe kwa nafasi yao, wamebeba dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waheshimiwe. Awe katibu, awe mwenyekiti, awe mweka hazina, awe atavyokuwa, aelewe kwamba mimi bosi wangu imamu. Imamu baadaye imamu ndio anakuwa anasimamia miradi ya msikiti. Wewe unatafuta matatizo, wewe bosi. Pengine msikitini kwenu mashallah mmechimba kisima, mkasambaza maji mitaani, imamu wewe ndio anafanya kazi kila mwisho wa mwezi na daftari anapita mitaani kukusanya pesa ya kodi. Wewe sio jambo lako hilo imamu. Wewe unataka utume vijana wako ufuate hesabu tu, ndio utaratibu. Ukienda wewe nafasi yako itakuwa umejidhalilisha, inaweza ikatokea lolote. Kuna katibu, kuna mwenyekiti na mweka hazina, wahaluma jera, ndio utaratibu. Wewe bosi tu unakaa unafuatilia mipango ipo vipi. Haya mambo ni muhimu sana kuambizana misikitini, japokuwa linaonekana jambo la kawaida. Jambo la mwisho ambao amelisema Sheikh Hamisi, Liwepo na darsa, haki ya Mungu liwepo na darsa, kwa sababu mwana mkubwa mmoja akisema alilmu hayatul islam fa inna baqaa alislami bililmi, elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Uislamu unakuwa hai kwa kuwepo elimu. Msikiti unataka ulelewe. Leo ushakuwa mzee, kina mzee ndevu ndio hao tena, magharibi tayari ishachomoza mabwana. Kesho kesho kuta msikiti utaongozwa na kina nani? Wasomeshwe watu, ifunguliwe madrasa, watafute waalimu waje kufundisha hapa, madrasa izae watu wakuja kuuendesha huu msikiti baadaye. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.